Konde Boy mwanangu, mbona unafeli, unatoa boko mwanangu, wakati sisi tushakupa vyeo. Mjeshi gani unayumba mwanangu, kisa mapenzi? Unanikasirika mpaka leo nimekuja hewani mwanangu, afu unanikera kichizi yani. Mimi kila siku nakutingia kifua mwanangu, nakupa vyeo, afu leo unatoa boko kisa mapenzi, afu mwanamke wenyewe mbovu vipi? Badilika Konde babu. Mpaka natamani kulia mwanangu, unanikera kisa nini mwanangu, unahangaika na nini wewe baba? Wewe mbona una uwezo wa kupata piskali mwanangu, alafu mnyamwezi, alafu unajua game mwanangu, unafeli wapi Konde mwanangu? Unanikera babu, pisi kibao mjini, pisi kibao mjini mwanangu, zinakukubali watoto wazuri, alafu watoto wana kisu kikali da, au ndo nataka ulipize ule. Harmonize kwenye penzi hili mwanangu, mimi sipo naye pamoja, kafeli kabisa. Kitu gani unajifanya kimswata wakati mademu wazuri wapo kibao? Kana lazima upite na kila mtu mwanangu, mbona unajaribia CV au mademu wengine watakushusha nyota tu. Unataka ushike nyota afu WCB anze kutamba mwanangu, da. Unatuharibia hadi msi mashabiki unatutoa mudi mwanangu. Konde, angalia vitu vingine mwanangu. Tembelea upepo, atashusha upepo, atapoteza brandi amo utapoteza brandi, huyo atafuta upepo babu, sanuka mapema.
Kolisi.
Atapa kauli maex wake kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu maex ukiangalia na maex wake na ili kopa anolianzisha, maex wapo vizuri kushinda ili kopa.
Mm. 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 Mm.
Ushaona, kushinda Malaika. Kwa hiyo Malaika wanaweza wakaja wakaongea vitu vingi kwamba Harmonize anaweza akajua anaenda kufuta ile kauli alomwambia mimi siwezi kutembea naye, kwamba Harmonize mchafu, brand yake ndogo, ana hela, unaona, akamuonesha.
Kwa Ubwela. Mm.
Kwa hiyo Harmonize kamfuata kuonesha kisu chake kikali, ndo ana
Naam, leo tupo na Kolisi Mnyama kuja kupiga stori mbili tatu, na leo tuko live kabisa kujibu maswali yenu kabisa live tukiwa na Kolisi Mnyama kuhusu issue inayoendelea, inayotrend, inayochukua nafasi sasa hivi kikweli kweli kuhusu issue ya Harmonize pamoja na Malaika baada ya juzi kuposti picha akiwa katika eneo la airport na eneo la kiwanja cha mpira wa basketi wakiwa wamejidhihirisha kwamba wawili wale sasa hivi wapo kwenye mahusiano. Watu wamekuwa na komenti nyingi nyingi sana, ikiwemo watu wanamkataa sana Diamond kuingia katika penzi yeye na Malaika. Sasa unafikiri hii itakuwaje kwa Kolisi Mnyama?
Diamond,
Itakuwaje? Ataongea nini? Tutamani kujua bwana Kolisi.
I mean ni so Diamond, umesema Diamond huyu ni Konde Boy jeshi ambaye ameingia mahusiano na huyu Malaika. Umeona? Mpaka leo nimekuja live kwa sababu nimekereka, amenikwaza sana. Hii ni vita. Makonde unaanzisha vita na mashabiki wako kwa sababu huyo mtu sio mwanamke gani? Wewe unajua kabisa wanawake ambao wananunua mashepu watu wananunua, afu ndo unahangaika nao wanawake. Mwanangu badilika, maisha gani hayo? Mwanamke gani yupo ovyo, yani kakaa vibaya, au jina la Malaika ndo limekusogeza hapo? Tembele upepo, unajua huyo ni Malaika kweli, hilo jini achana nalo. Konde Boy mwanangu, mbona unafeli, unatoa boko mwanangu, wakati sisi tushakupa vyeo. Mjeshi gani unayumba mwanangu, kisa mapenzi? Unanikasirika mpaka leo nimekuja hewani mwanangu, afu unanikera kichizi yani. Mimi kila siku nakutingia kifua mwanangu, nakupa vyeo, afu leo unatoa boko kisa mapenzi, afu mwanamke wenyewe mbovu vipi? Badilika Konde babu. Mpaka natamani kulia mwanangu, unanikera kisa nini mwanangu, unahangaika na nini wewe baba? Wewe mbona una uwezo wa kupata piskali mwanangu, alafu mnyamwezi, alafu unajua game mwanangu, unafeli wapi Konde mwanangu? Unanikera babu, pisi kibao mjini, pisi kibao mjini mwanangu, zinakukubali watoto wazuri, alafu watoto wana kisu kikali da, au ndo nataka ulipize ule. Unanikera Konde mwanangu, tuendelee.
Bwana unaonekana umeumia sana. Kwani Malaika ni mwanamke mbaya kutembea na Harmonize?
Nimeumia.
Hawaendani au?
Amna mwanangu, Malaika kwanza ni mdogo, yani yani mdogo kabisa, yani ana uwezo wa kuwepo na brand kama ile mwanangu. Afu Harmonize utajishushia brand yani kwa mashabiki zako. Malaika huyo bado kabisa yani wa kuwepo hapo mwanangu, na date na mademu wabovu, mademu wangapi wanakukubali, afu wana uwezo, wana kisu, wazuri, unatoa boko babu.
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi kafeli kuingia katika mahusiano na Malaika.
Harmonize kwenye penzi hili mwanangu, mimi sipo naye pamoja, kafeli kabisa. Kitu gani unajifanya kimswata wakati mademu wazuri wapo kibao? Kana lazima upite na kila mtu mwanangu, mbona unajaribia CV au mademu wengine watakushusha nyota tu. Unataka ushike nyota afu WCB anze kutamba mwanangu, da. Unatuharibia hadi msi mashabiki unatutoa mudi mwanangu. Konde, angalia vitu vingine mwanangu. Ah. Konde ananitoa hadi mudi mwanangu, mimi nitakuwa sitaki mambo haya kushabikia mziki upande wa Konde Gang bwana.
Bwana, kwa hichi kitu ambacho kwa sababu Malaika ameingia katika Konde Gang ndio maana inakusababishia mpaka ukawa unaichukia sasa Konde Gang. Kwa hiyo utausahau muziki wa Harmonize.
Mimi karibia nitausahau mwanangu, kwa sababu mshikaji anajua kuandika, anajua kila kitu, wanawake wanamkubali.
Unashindwa kusupport.
Sasa anashangaa anatembea na wanawake wabovu, wanawake gani anatembea nao, anashusha nyota, anashusha brand mwanangu, kwa sababu Konde kashafika mbali, brand yake ishakuwa kubwa, yani brand yake ishakuwa ya moto, kwa sababu ukitaja list sasa hivi unamtaja Konde, unamtaja Chibu, unamtaja Kiba, yani namba 1, namba 2, namba 3 yeye. Sasa atajishushia brand, anajishusha, afu brand ishapandishwa kwa muda mwingi, bado watu washa invest muda, hela. Hakuna babu kitu kigumu kama kinachoumiza ukiinvest muda, hela, kupandisha brand afu baadaye inashushwa kwa kitu cha kipumbavu, unakuwa unafeli, unatoa boko. Hilo boko. Hilo boko ndugu yangu, mimi nakwambia, amo hilo boko, wai faster, huyo demu piga chini. Piga chini amo, mimi nakwambia huyo demu piga chini, anakuharibia babu. Ah.
Katika kauli mbalimbali ambazo nimeona katika comment moja kati ya mashabiki wenzenu wakiwa wanasema kwamba lile tako la kutengeneza ndio maana mnamclash sana. Kwa upande wako iko vipi?
Mwenyewe anajua, sio upande wangu mimi tu, hadi amo anajua kwamba watu wa mashepu wananunua. Sasa kwa nini unababaika na watu wa mashepu wananunua? Piskali kibao ambazo shepu zenyewe kabisa, ni shepu za moto, shepu ya kununua baridi ya baridi babu, shepu ya baridi hiyo. Utamu hamna umo. Ah. Umo utamu hamna, shepu ya kununua baridi, ukigusa haina joto, ishaathirika na madawa.
Kwani ile ya Poshi ilikuwa sio kutengeneza?
Ile babu, unanielewa sijui ninachokwambia babu. Afadhali ya Poshi. Afadhali ya Poshi, afadhali ya Poshi mwanamke mzuri kushinda huyu. Poshi kaenda shule babu. Hii afadhali ya Poshi, Poshi alikuwa kashajipata. Malaika baada anajitafuta, atembelea upepo, atashusha upepo, atapoteza brandi amo. Amo utapoteza brandi, huyo atafuta upepo babu, sanuka mapema.
Kolisi mmeamua kufanya hivi kwa ajili ya kuzima upepo wa Zuchu na Diamond baada ya kurudiana au ni vipi? Ndio maana wakaamua kumchukua Malaika ili kuwagonga kwenye mshono kabisa.
Mimi hata sielewi yani.
Meneja wake wa zamani kachukua mke ex, mke tena, maana ex ni mchumba, kachukua mke wa meneja wake wa zamani.
Ndio unaweza ukasema hizi ni mbinu za kibiashara, lakini kwamba hivi ama mwisho atafeli, kwa sababu ndiyo mbinu za kibiashara zinaruhusiwa ukiangalia upande wa pili, kwa sababu target ya kibiashara vitu kama hivi lazima uvifanye. Lakini mwanangu da amenitoa hadi mood ya moza, amenitoa hadi mood yani nashindwa hata niongee vipi yani kuhusu hili.
Kuhusu hili amekuvuruga kabisa.
Da kani
Kwa hiyo hamuoni kama mnaenda kutengeneza bifu na Ricardo Momo ambaye alikuwa amewasaidia kufika mziki wenu hapa alivyokuwepo WCB?
yani Ricardo Momo, kwa sababu Ricardo Momo mwelewa, afu Ricardo Momo sikashaacha yule mke kaoa, kwa sababu Ricardo Momo mwenye kashaongea, yeye kashaacha, kasha move, kwa hiyo huko akumbuke. Afu Ricardo Momo mtoto wa mjini, sio mshamba kama hivyo. Kwa hiyo Ricardo Momo kwa hiyo hawezi kuongelea chochote, ata crash tu. Yani Ricardo Momo mimi sinamuelewa, ata crash tu. Yeah.
Maana baada ya kuposti Insta story ya Harmonize kwamba wamejizilishia kwamba yeye na Malaika wapo kwenye mpenzi, tumemuona ex wake Kajala akiposti akisema kwamba huu ni ubaya ubwela, anajua kabisa anaumia, anajifariji kwa watu wengine, lakini bado upendo upo pale pale. Inamaanisha bado Harmonize anamsumbua Kajala licha yuko na sasa hivi ametangaza kuwa na Malaika.
Kwa sababu hii atapa kauli maex wake, kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu maex ukiangalia na maex wake na ili kopa anolianzisha, maex wapo vizuri kushinda ili kopa, ushaona, kushinda Malaika. Kwa hiyo Malaika wanaweza wakaja wakaongea vitu vingi kwamba mwana Ubaya Ubwela unamrudia.
Kwa hiyo ubaya ubwela unamrudia.
Maex anaweza kaongea vitu vingi sana, kwa sababu akawa anambia ana jipya kwa hii stage alofikia.
Ushaona? Yeah.
Akawa na jipya kwa hii stage ambayo alofikia. Ndio maana Kajala akaamua kumchana vile, kwamba unahangaika, hela anazo lakini amani ya moyo hana kweli.
Alofikia ya na hapa anaonekana anahangaika kabisa, anahangaika kabisa, hii iko wazi, anahangaika kabisa. Ndio moyo unapenda amani, afu hito vitu vya samani, lakini hapo uwezo ukapata amani kweli. Ama unajua kabisa moyo wako unapenda amani, afu ndo vitu vya samani vinakuja, lakini kwa Malaika uwezo ukapata amani, utajivuruga tu, utajivuruga, utashuka, utashuka, afu industry ina bado una mchango mkubwa kwenye industry. Kiwanda cha Bongo Flava kinakutegemea. Ukishuka Simba, mashabiki wako muziki mzuri tutapata wapi amo? Sitapata wapi? Afu wewe unashuka kisa mapenzi tu, pisi kibao, achana naye, sanuka mapema mwanangu, mimi nakwambia. Sanuka mapema amo kabla hajakukuta.
Maneno yalikuwa mengi sana, na interview alikuwa amefanya kama sio mbili au tatu, Malaika akiwa akimkataa kabisa kwamba mimi sio type yangu Harmonize wa kutembea naye. Leo hii wameingia kwenye penzi na yale maneno yake ndo watu inawakera zaidi. Kwa upande wako iko vipi?
Na hii ndo hadi yeye amo anajua anaenda kufanyaje, kufuta kauli zake zile alizosema Malaika. Kumbe nia akafute zile kauli, ikirudi hii inamuumiza, inamharibia game yake anavyoifanya. Kwa sababu wewe unaweza kusema mimi nataka kumuonesha kwamba da sister du kwa brother man juu yako, ushaona juu yake. Kumbe mwisho wa siku unaenda unajaribia. Harmonize anaweza akajua anaenda kufuta ile kauli alomwambia mimi siwezi kutembea naye, kwamba Harmonize mchafu, brand yake ndogo, ana hela, unaona? Akamuonesha. Kwa hiyo Harmonize kamfuata kuonesha kisu chake kikali, ndo anakula nyama. Kumbe hii mwisho wa siku anajaribia. Anajaribia kabisa, hii haimjengi, inamharibia. Ndio utaenda kutaka sifa kumuonesha mimi kisu changu kikali kinakula, mimi ndo nakula nyama, ushaona? Mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Unaenda kumbe watu nia kushushe tu. Mwisho wa siku watu wanaotembea nao nyota zao zisharibika zamani mjini, ndio maana wanapita na upepo wako. Wanakushusha, wakifanikiwa wanatembea, wanakuacha peke yako unahangaika. Hii itakuwa inamharibia kabisa.
Kwa licha ya mambo yote kuendelea, sababu ambayo ilikuwa inamtesa sana kutoa ngoma ambao watu wanategemea kwamba mwezi wa 12 huu atashusha ngoma, matokeo yake ametushushia mpenzi, japo mwezi bado hujaisha. Kwa hiyo tutegemee kwamba yataendelea, mwana atapewa umeneja kama Kajala na mtaendelea kuwapa lenji. Malaika ni mwanamke fulani hivi mzuri.
Na hii ama akifikia huko kutoa lenji kama Kajala, hii ndo inamharibia kila kitu. Yaani hapo ajenge, yani ndo inamharibia kila kitu. Bora ishi hapo hapo, abwage mzigo, asikilize mashabiki wake wanataka nini, abwage mzigo, atembee, atulie, apige goti chini. Piskali atapata ya maana tu ya kuvimba nao mjini hapa, yenye nyota, yenye kisu, yenye hela, zipo kibao zinamkubali Harmonize. Tulia amo, tulia mwanangu, jeshi mimi nakuaminia, lakini unanyangusha kwani hapo tu, hapo tu kwa Malaika jeshi umenyangusha, ni umeniangusha, umenivua hadi kilemba cha ukoko jeshi, mpaka leo nimekuja live kabisa jeshi, umeniua, ni umeniua kabisa ni hata hapa watu ya kuongea ili boko ili amo ili boko hapa watu cha kuongea amo ili boko
Asahau kuchukua BET na Grammy kwa vitu hivyo anavyofanya.
hata hivi vitu kabisa utasahau Grammy na BOT, utasahau tuzo zote, hata kuandika mziki mzuri utasahau amo utasahau kila kitu babu, brand utaipoteza hiyo.
Mmeficha ficha hata kwenye tuzo pale vipi, mkasema oh shobo zake, kumbe bwana watu wapo kwenye penzi bwana, wanapinduka muda wote.
Tumalizia hapa kwa leo, mimi bwana, mimi kashanchosha bwana.
Au mipango ya business mnataka umwangushe upande wa pili, umeona amelegalega.
Mna bwana bika, hata kama business hii too much, hii too much kabisa. Kwenye hili mimi sipo naye kabisa, sipo naye. Hata ukisema mipango ya business sio kwa mtu kama yule, brand yake ndogo kabisa, akufikishi kokote.
Umemkataa bosi wako.
Ukisema hiyo ndo mipango ya kibusiness, utafute trending sijui nini, akufikishi kokote huyo, brand yake ndogo na nyota yake hiyo mbovu, nyota yake mbovu, anatembelea upepo wako.
Amo too much, too much. Hata kupenda mizigo hiyo, kupenda bombu kasi bombo kata, hiyo too much, hiyo too much kabisa, bonge la boko yani. Yeah.
Bonge la boko kwa katoa.
Hilo bonge la boko yani.
Bwana tupo
Kama stoika we Juma Nyonso yani.
Juma Nyoso. Bwana tupo na Chris Mnyama hapa akifunguka kuhusu alivyolichukulia suala la Harmonize kutangaza kwamba wako kwenye mahusiano. Ameona kama ni vita itakuwa kubwa sana. Sasa turudi kwa Diamond ambaye alikuwa amemtabiria makubwa kama angetulia Harmonize angeweza kufanya makubwa, lakini kitu anachokiferi ni muoga kwenye mziki. Hii unazungumza vipi na hivi vitendo ambavyo vinavyoendelea kwamba ina maana mapenzi yanamuendesha ndio maana anasahau kufanya kazi sasa hivi?
Ukiangalia hapo anaweza kaa na pointi yake inakuja zoe jinsi anavyoonyesha relationship yake. Kwa hiyo anakuwa focus sana kwenye mziki. Ana focus na trending na kuonesha mahusiano yake. Kana angemega tu hizi pisi mbovu mbovu, angemega kimya kimya, afu angefocus na mziki, ingemsaidia sana. Nikwambie tu katika mziki Harmonize ana uoga. Kwa hilo namwamini sana, ana uoga na yeye ndo king. Ukiangalia style, melody kali, uandishi. Na unakumbuka mimi ndo nilompa jini wa mziki. Mimi ndo nilompa besi kabisa, nikasema Harmonize ni jini wa mziki. Kutokana na nini basi? Kutokana na uandishi wake, melody kali, full style anavyotumia. Yaani hapo katimia, ndo maana nikamwambia Harmonize hapa hana mpinzani. Kwa hilo tu akistiki kwenye mziki wake anafika mbali na uoga hana katika masuala hayo. Hicho ndo nachoweza nikakujibu.
Kwa hiyo afanye nini sasa hivi Harmonize ili kumuona, kwa sababu ukiangalia kama tiketi ameishika yeye hivi ya mziki sasa hivi wa Tanzania.
Tiketi anayo yeye na bado hajachelewa, ama hujachelewa kabisa. Achana na mambo mahusiano, mtu huwezi ukaacha. Ushaona? Ila fanya kwa asilimia chache, ila mziki ambao unaongoza maisha yako fanya kwa asilimia hata 100 afu au 95, afu mapenzi yape 5. Ushaona, utafika mbali. Na matabilio ya Tanzania wengi kukuona unafika mbali, unapeperusha bendera ya taifa kimziki katika mataifa mbalimbali kutoka nchini Tanzania, kutoka brand ya Konde Gang. Kwa hiyo usiangushe wa Tanzania Harmonize kupitia mapenzi yako. Poa kidogo, mapenzi yapo tu, poa kidogo, relax. Unaweza ukapiga hizo pisi chini kimya kimya, ukawa kama Simba Mzee. Mboni Mwanza alikuwa anafanya hivyo. Simba Mzee alikuwa pisi zingine anapita kimya kimya, ukija kushtuka kashapita. Kuna pisi zingine anatangaza, lakini iwe ya maana, isiwe mbovu kama hiyo. Ushaona? Ndio hicho ninachoweza kumwambia, bado hajachelewa na muda bado anao.
Bwana Harmonize, bado muda unao. Chris amekushauri hapa akiwa moja kati ya mashabiki zako na akiwa ameumia zaidi kwa nini umetoka na Malaika? Mimi nibaki na wewe na kuulizwe maswali mengi sana kuhusu kitu ambacho amekizungumza Bwana Chris Mnyama. Hii interview, full interview utapata ndani ya channel yako ya Wasamalia TV pamoja na Planta Media. Usisahau kuingia hapo kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, utakuwa umetisha zaidi. Bwana Chris, shukran sana kwa muda wako.
Thank you for.